Lakini mahafali haya, Mheshimiwa, yanaenda sambamba na shamra shamra za maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, ambapo dunia na ulimwengu kwa ujumla tarehe 7 mwezi wa 7 tutaadhimisha siku ya Kiswahili duniani pale jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere. Mahafali haya kwa CHAWAKITA SUZA yamekuja na kauli mbiu ni mwangaza, kitumikie kikuangazie. Naomba ukaribie sana, na sisi ndo Waswahili wenyewe, na leo tutaronga lugha nyingi sana ambazo zinatokana na lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha hii inatokana na mchanganyiko wa lahaja ndogo ndogo. Kwa umoja wao tunaziunganisha pamoja na tunaronga maneno mengi sana, na hayo yanaonesha azali na kule tulikotoka kama chimbuko, na Zanzibar ikiwa ni miongoni mwa nchi au sehemu ya mwambao wa Afrika Mashariki na chimbuko la lugha ya Kiswahili. Na tupo katika mkoa Mjini Magharibi ambapo Kiunguja mjini kilisanifiwa na kuwa Kiswahili fasaha.
Nianze kwanza na shukrani za dhati kwa ndugu zetu SUZA. Kusema kweli, SUZA imekuwa ni tawi mama na tawi lenye umuhimu sana kwa CHAWAKITA Taifa na Kiswahili Tanzania nzima. Nimekuwa mdau wa Kiswahili muda mrefu kabla sijakuwa makamu mwenyekiti. SUZA wamekuwa ni mstari wa mbele katika shughuli nyingi za CHAWAKITA na Kiswahili Taifa. Sio CHAWAKITA tu, lakini SUZA kila linapotokea jambo la Kiswahili wao wako mstari wa mbele. Kwa hiyo pongezi nyingi na hongera nyingi ziende kwao. Lakini pia sio wale ambao wapo tu, wale waliohitimu pia wapo kwa ajili ya kuunga mkono Kiswahili. Kuna watu wamekuja kusoma nashdi hapa wakiongozwa na Ibrahim na Yuzar. Wale, mheshimiwa mgeni rasmi, wale ni wahitimu, lakini umewaona wako pamoja na wenzao ambao wapo hapa. Hilo ni miongoni mwa vitu ukaviona vya kujitolea au kupenda Kiswahili. Jambo la pili ambalo ni pendekezo kutoka kwa ndugu mwenyekiti taifa, mwenyekiti alipendekeza kwamba kuna mafunzo ya Kiswahili kwa wageni ambayo yanaendeshwa na BAKITA na BAKIZA. Tulipokuwa tupo katika mahafali au kongamano au tuseme sijui nini Sumeti kule, kuna mkurugenzi vijana alipendekeza kwamba wahitimu atawachukua watu 10 kutoka wahitimu pale Sumeti na atakuwa anawalipia. Kwa hiyo mwenyekiti CHAWAKITA Taifa lilimpendeza sana jambo hilo, na akaomba kutoka kwako pia ungeridhia basi uchukue walau watu 30 kutoka SUZA uwe unawalipia kutokana na hapo. Kwa hiyo hilo ni pendekezo kutoka kwa mwenyekiti, nadhani nimelifikisha. Jambo la tatu ni mambo ambayo CHAWAKITA yanafanya au yamezidi kufanyika na CHAWAKITA Taifa kutokana na huu muda mdogo. Nadhani mnaona chama kinaendaenda tu hamkielewi, lakini kusema kweli chama kinafanya mambo makubwa sana na sana na sana. Naomba niwakaribishe katika tungo za hadithi fupi ambazo zitafunguliwa kutoka CHAWAKITA Taifa hivi karibuni. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa na mhariri taifa watazitangaza au mhariri taifa atazitangaza hivi karibuni. Na pia jambo la mwisho, ndugu mgeni rasmi, nitambue uwepo wa media mbalimbali ambazo zinaongozwa na taifa hapa. Kuna ndugu yangu Saidi Ntutu, naomba usimame. Jamani, huyu ametoka mbali sana, anasoma chuo kikuu cha Uislamu Morogoro, lakini yeye ni afisa habari CHAWAKITA Taifa, lakini hili jambo ni CHAWAKITA Taifa. Kwa hiyo ameacha mambo yake, amekuja kwa ajili ya chama na kujiunga na wenzake. Lakini pia nitambue uwepo wa ASAM TV, ambao ASAM TV ni naibu afisa habari CHAWAKITA Taifa. Huyu na TV yake ana Ntutu TV, na kuna ASAM TV ambao mnaiona hiyo inaniangalia hapo, nao ni naibu habari CHAWAKITA Taifa. Zote ni kazi za CHAWAKITA hizi. Kwa hiyo CHAWAKITA inaupiga mwingi kwa kweli.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Niseme kwamba ofisi ya ustawi wa wanafunzi ina jukumu la kustawisha wanafunzi wetu kupitia namna tofauti, lakini miongoni mwa namna hizo ni uwepo wa taasisi kama hizi ambazo kwa hakika we mwenyewe umejionea jinsi tunavyowajenga vijana hawa kuwa vijana mahiri, kuwa vijana wazalendo, kuwa vijana wanaoweza kusimama na kusimamia shughuli mbalimbali. Hiyo ndiyo dhamira na azma kuu ya ofisi ya ustawi wa wanafunzi. Sasa SUZA tunazo jumuiya nyingi za namna hii, na kila moja inamwambia mwenzake kaa pembeni. Lakini CHAWAKITA oye! Miongoni mwa taasisi au jumuiya mahiri na zinazofanya kazi zake vizuri, basi moja ni taasisi hii ambayo leo imetuleta hapa. CHAWAKITA safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hayo mafupi, niseme kwamba sisi kama ofisi ya ustawi tunaridhika sana na jitihada zinazofanywa na CHAWAKITA Taifa na CHAWAKITA Zanzibar, na naomba tujipigie makofi mengi sana. Vijana hawa wanatuwakilisha sehemu mbalimbali na tunawaamini ni vijana mahiri na wako vizuri kabisa. Popote ambapo wanakwenda kutuwakilisha, basi hatuna shaka wala hata chembe ya hofu. Hayo ni kwa upande wa ujumla wa CHAWAKITA. Sasa shughuli ambazo zimeonyeshwa hapa, miongoni mwa jukumu jingine la ofisi ya ustawi wa wanafunzi ni kusimamia shughuli zinazohusu sanaa, michezo na utamaduni. Sasa SUZA tuna sehemu muhimu sana ya kuendeleza vipaji vya vijana wetu. Kwa hakika umeviona hapa, tujipigie makofi tena mengi. Hii ni kuunga mkono ile sera yetu ya elimu, lakini pia sera ya michezo na sanaa, kwa sababu vijana hawa waliowaona hapa leo ndio hawa hawa waliosoma skuli za msingi wakafanya haya, wakasoma sekondari wakafanya haya, lakini leo wako vyuo vikuu bado wanaendelea. Hii ni mwendelezo katika ile sera yetu kama serikali katika kukuza na kuendeleza vipaji vyao. Mimi katika hayo, Kiswahili kimesemwa hapa eh? Kuna mmoja itabidi nimtafute katika shairi, sijafahamu au sikusikia vizuri. Alisema gari la ng'ombe, alafu akafanya hivi eh? Alisema gari ya ng'ombe kifuani eh? Ndiyo sidiria zao. Si alifanya hivyo? Sawa, nitamtafuta atanipa ile tafsiri halisi ambayo imekusudiwa. Lakini tulimwona mtoto wa sheha hapa eh? Mtoto wa sheha alimfundisha mzungu neno moja, lakini mzungu alikuja kutoa spichi ya Kiswahili nzima. Hongera sana mtoto wa sheha, tumpigie makofi mengi sana. Lakini na mzungu naye hakuwa anajua kila kitu. Kwa hivyo tujifunze pia, hizi sanaa zinatufunza. Mzungu hakumtaja yule bakteria aliyosababisha kipindupindu, alijitea is bacteria. Kwa hiyo kumbe tunajifunza kwamba sio kila kitu unaamini mzungu anajua. Sawa eh? Kwa hivyo yule bakteria anaitwaje? Vibrio cholerae.
CHAWAKITA ni umoja wa wanafunzi wa Kiswahili katika vyuo vikuu na vyuo vya kati ambao wanasimama kama chipukizi wa Kiswahili katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo vyama hivi vimegawika katika maeneo mbalimbali kwenye vyuo vikiwa kama ni matawi na pia CHAWAKITA Taifa ambayo inasimama kwa taifa zima kwa ajili ya wanafunzi kukitetea Kiswahili, lugha adhimu ya taifa hili pamoja na mataifa mengine duniani. Sasa Kiswahili ni lugha ya kimataifa.
Ndugu mgeni rasmi, mahafali haya ni sehemu ya kuwaaga wale wanafunzi ambao wanahitimu, lakini ni muda wa kuwakaribisha viongozi wapya wa CHAWAKITA kwa msimu mpya.